Basi tunaanza na taarifa zetu na taarifa kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewahimiza walalamishi waliowasilisha kesi mahakamani kuhusu kubuniwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kuziondoa ili kuruhusu kubuniwa kwa tume hiyo. Akizungumza katika ibada ya kutoa shukrani katika kanisa la Chebusi Friends of Navakholo, kaunti ya Kakamega, Kindiki alitetea serikali dhidi ya madai kuwa ndio iliyosababisha kucheleweshwa kwa uteuzi wa makamishna. Aidha, aliwahimiza wanasiasa na viongozi wa dini kujiepusha na kueneza propaganda hasa kuhusu serikali.
We also want those political parties who have not agreed on who their representative will be to also go on and agree as soon as possible and stop the blame game so that we can have a new IEBC hopefully by the end of the year or at the latest by next month.
Ombi langu ni kuomba viongozi wote waweze kuunga viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais katika ile harakati ya kubuni tume huru la mipaka na uchaguzi ili kufanikisha by election zetu.